Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe ni kuwa kazi tano za imani, kazi tano za imani. Japokuwa wiki hii kuna watu tulikuwa nao tunajifunza funza, lakini kwa vile hatukuwa wote ni vizuri pia, kwa sababu tuko kwenye maombi na neno hili linahusu maombi, pia ni vizuri tukashiriki pamoja na inakuwa ni baraka. Kazi tano za imani. Angalia utangulizi, Hebrew chapter 11 verse 6. Hebrew chapter 11 verse 6. Kazi tano. Imani ni mtaji wa maisha ya Mkristo. Imani ni mtaji. Mkristo bila imani huo sio Ukristo, kwa sababu hata kumpata Yesu na kuzaliwa mara ya pili inategemea na imani. Kama una imani bado haujazaliwa mara ya pili. Chapter 11 verse 6 inasema hivi, nasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya! Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Katika maombi haya naamini ya kwamba ulikuwa unaamini. Haleluya. Sema wale wamtafutao lazima wawe na imani kwamba wanamtafuta na watamwona, atajibu, atatenda, atafanya kama wanavyohitaji. Haleluya. Watafanya kama wanavyohitaji. Imani ni kitu ambacho kina nguvu sana katika maisha ya Mkristo, japokuwa kwa mtu ambaye hana Yesu inaonekana ni kama ujinga, ujinga fulani au kichaa fulani, lakini kwa Mkristo ni nguvu, ni power, inafanya mambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuangalie chapter 11 verse 1. Inasema, basi imani kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani unaamini kwamba una kitu fulani kabla hujakiona. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama unataka uwe na nyumba nzuri, unaanza kuiona kabla hujaitengeneza. Kama unataka uwe na kazi nzuri, unaanza kuiona kabla hujaingia kazi. Hata kama ni biashara, unaanza kuiona kabla hujaanza biashara. Unataka kuwa na maploti, unaanza kuona ukiwa na maploti kabla hujaanza kuwa na hizo ploti. Unaona kwa imani, unaona kwamba wakati fulani nitakuwa na kitu fulani, nitakuwa nacho, ninakiona, ni haki yangu, ninakiona, ni haki yangu, na unaamini na inakuwa ni hivyo. Bwana asifiwe. Unaweza amini ya kwamba siku moja tu nitafika Amerika, na imani yako kama haitakuwa na shaka, kuna siku ambapo utapata ukiwa Amerika. Bwana asifiwe. Unaweza ukaamini kwamba siku moja nitatembea na gari kubwa au nitatembea, nitanunua ndege. Unajua Mungu anaangalia imani yako uliyofanya, na ukiamini, ukiona kabisa kuna siku nitakuwa na ndege, nitakuwa na gari, inakuwa hivi. Bwana asifiwe. Na mtu ambaye ana imani huwa anatamkaga kama kichaa. Kuna siku nitakuwa na gari, na siku nitakuwa na ndege, na wakati fulani nitaenda mpaka mahali, yaani anatamka, yaani watu wanakuona huna hata shilingi, huna hata kazi, huna hata biashara, lakini wanakuona ukitamka mpaka wanakuchekelea, kwani huyu jamaa amekuwa kichaa siku hizi anaongea mwenyewe. Lakini wewe unaamini kwamba siku moja itakuwa hivi. Ni bayana ya mambo yatarajiwayo kabla hayajaonekana, wewe unayaona. Haleluya. Haya macho ya nyama hayajaona, lakini macho ya roho yanaona. Bwana asifiwe. Macho ya nyama hayajaona, macho ya roho yanaona. Hiyo ndio maana ya imani. Na watu wengi wamefanya mambo makubwa kwa kutegemea imani. Kwa kutegemea nini? Imani wamefanya mambo makubwa.
Imani imefanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kazi tano za imani. Jambo la kwanza, inakuondolea hofu, woga na mashaka ndani yako. Imani inakuondolea hofu, woga na mashaka ndani yako. Isaya 54:14. Imani inakuondolea hofu na mashaka ndani yako. Isaya 54. Isaya 54. 54:14. Bwana Yesu asifiwe. 54:14. Inasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Haleluya. Hautakuwa na hofu. Haleluya. Kwa sababu haitakukaribia, hautaonewa, utathibitika, utakuwa imara katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, hutaonewa, kwa maana hutaogopa. Haleluya. Bwana asifiwe. Najua woga ni dhambi. Woga ni dhambi. Inasema kuwa waoga hawataingia mbinguni. Woga ni dhambi. Na Mkristo, mtu yote ambaye ameamini hafai kuwa na uoga. Maana uoga sio maisha ya Mkristo. Ndio maana tunasema kwamba utathibitika, yaani utakuwa imara, wewe ndani yako hakuna hofu, wewe ni jasiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo la pili, linakufanya umwamini Mungu. Hebrew chapter 11 inakufanya umwamini Mungu. Jambo la pili, Bwana asifiwe, inakufanya umwamini Mungu. Verse 11, chapter 11, chapter 11 verse 8. 11:8 inasema kwamba, kwa maana kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile. Bwana asifiwe. Haleluya. Verse 11, verse 10. Maana alikuwa akitazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuijenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Inakufanya unamwamini Mungu. Angalia, Ibrahimu anaambia ondoka, uende mahali aliyo anaenda wapi? Kile Mungu amemwambia atambariki huko aendako. Tofauti na sisi leo hii, hata Mungu akisema leo unaweza shindwa kuondoka na uende, kwa sababu unaangalia katika, yaani unawaza kama mwanadamu. Si mtu ambaye anawaza kama Mungu. Hata Mungu akisema jambo, anaenda bila kuangalia huko mbele atakutana na nini. Mimi nakumbuka hata watu wenyewe wana imani. Kwa mfano mimi nakumbuka nikija Nairobi mimi, sikuwa najua mahali naenda. Niliona sikia tu Nairobi. Sikuwa najua mahali naenda. Kwa sababu mimi ni mdogo mwaka 84. Sikuwa najua. Kasikia tu Nairobi, Nairobi, Nairobi. Kasema nitaenda tu Nairobi. Na nikatoroka kwa ndugu yangu, nikatoka na nikapanda gari nikaja mpaka mpakani. Mpakani nafikiri Nairobi ni karibu. Pesa sina. Kaja tena na gari mpaka Laikipia. Kufika Laikipia sasa sina tena kitu chochote. Lakini nafikia Nairobi wapi? Ni hapa. Hapa karibu. Nikakanyaga na mguu. Nikakanyaga na mguu. Na nitafika Nairobi, nitafika, nitafika, nitafika. Nitafika na mguu. Nitafika. Wewe nikapata nimefika Mbigani na mguu. Kama ushatembea hiyo nchi. Mbigani na mguu. Maana kuna kilomita nyingi sana kwenye maskini. Haleluya. Yaani naamini kwamba nitafika Nairobi. Na sijui Nairobi ni wapi. Na sijaiona Nairobi. Bwana sijui ndio imani sasa, imani.
Angalia siku nikaokoka simjui Yesu. Na mimi kama nitafika na nikatoka na sijaaga. Lakini nitafika Nairobi. Nairobi. Na nikakaa kwa kaomba mahali nikafanya huko kibarua kwa Masai ya kibarua. Nikakaa wiki mbili tatu akanipa nauli ya kuja Nairobi na sijui Nairobi. Nikaenda mpaka leo Nairobi. Angalia Ibrahim. Ibrahim anakuwa ondoka nenda nitakubariki huku. Hadi anaenda na akaenda na akaweka makao. Haleluya. Nini imani inafanya isiyowezekana yawezekana. Imani ni kuona kabla hujafikia kile kitu ambacho umekiona. Bwana asifiwe. Imani ni kuona kabla hujafikia kile kitu ambacho umekiona. Yaani unaamini kabisa kwamba tunaanza kuamini kuna siku utakuwa na plot ya kupangisha Nairobi. Na ukiamini hivi, imani kuna siku itatimia. Ukiamini kuna siku itatimia. Lakini ukianza kuona kwamba kwetu hawajajenga, kwetu hamna watu wamepangisha nyumba, kwetu hawana magari, kwetu hawana magorofa. Ukianza kubehave hivi, hakuna siku ambapo utafikia mafanikio. Lazima yaani ujue kwamba ni mtoto wa Mungu. Na mtoto wa Mungu anaishi kwa imani. Mtoto wa Mungu anaishi kwa imani. Hatuishi kama wale wengine wanamjua Mungu. Maisha yetu ni tofauti na wale watu ambao hawajamjua Mungu. Sababu sisi tunaishi katika imani. Imani kama baba yetu Mungu alikuwa na imani. Sababu alisema dunia yote iwepo ikawepo. Nataka vitu kwa imani, kwa neno moja vikawepo. Mimi nasema kwamba hata Sara kwa imani alipata kubeba mimba kwa imani. Aliamini akahesabiwa kwamba ni haki yake, akaipata. Yaani unapoamini tu kwa Mungu inakuwa ni haki yako na utapata. Hata shetani akatae, apinge, ukiamini tu unaipata. Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo la tatu inakupa kushinda. Matthew 9:22 inakupa tunaongea kuhusu imani, siko kwenye maombi. Sasa maombi lazima yawe na imani. Haleluya. Matthew chapter 9 verse 22 inasema 22 inasema Yesu akageuka akamwona akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Haleluya. Inakupa nini? Inakupa kushinda. Ukianzia verse 20 inasema, na tazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akagusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yule mwanamke alisema nikigusa, aliamini. Hakupata Yesu amwekee mkono. Pia aliamini akasema kama vile nakwambia, utakapoendelea kutamka tu mambo ambayo unaona yanaweza kuwa ni haki yako kwa maisha yako, kuna siku itakuja kutimia. Huyu mwanamke anasema nikigusa tu pindo la vazi la Yesu nitapona. Na alipoenda kweli akagusa akapona. Yesu akamwambia imani yako imefanya umepona. Haleluya. Yesu anaangalia imani ya yule mwanamke ndio ilisababisha akapona. Asingekuwa na imani asingepona. Bwana asifiwe. Maisha ambayo unataka mpendwa, atategemea na imani yako. Haleluya. Maisha unayotaka vile umeokoka sasa, yatategemea na imani yako. Imani yako inakusababisha ufikie kile ambacho unataka kufikia. Bwana asifiwe. Kama unataka uwe mdosi, inategemea imani yako. Kama unataka ufanikiwe, inategemea imani yako. Kama unataka uishi maisha mazuri, inategemea imani yako. Imani yako ndio itakusaidia kufikia kile ambacho unataka kuwa. Bwana asifiwe. Na kama kuna kitu unaamini, endelea kukitamka. Kama wewe mwanamke, endelea kukisema. Siku moja nitakuwa hivi, siku moja nitakuwa hivi, siku moja nitakuwa hivi, siku moja nitakuwa hivi, kama kichatu, na kuna siku itatimia. Haleluya. Mpaka watu wataanza kusema, ah, huyu alikuwa anatamka kama kichaa. Haleluya. Alikuwa anatamka kama kichaa. Mimi niliamini siku moja nikasema nini? Kuna siku moja sitaendelea kukaa hapa kwenye hii shamba ya kwetu. Hii shamba imegawa, watoto ni wengi, watoto ni wengi. Yaani ukipata kasehemu haifiki eka moja.
Ikifika nusu ni bahati. Sasa nikasema nitaishije na watoto wangu hapa? Nitaishije na watoto kwenye hii dada ilikuja hapa, baba ameshanipa hiyo, ndio. Nitaishije hapa na watoto wangu? Nitatoboa? Nikasema hapana. Na nikaomba maombi, nikasema siku moja hapa nitaondoka, nitakuwa na niliandika hiyo karatasi, niko nayo mpaka leo. Nataka ninunue shamba yangu na nijenge. Karatasi niko nayo mpaka leo. Angalia, ambapo hiyo shamba nilikuja kununua mwaka 2010. Hiyo karatasi niko nayo mpaka kwa kuamini tu, kwa kuamini Mungu alikuja kuifanya na nikanunua na nikajenga. Kwa hiyo gani kule nilikuwa nimejenga kwa wazazi, niliacha huko, siishi huko sasa, naishi mahali ambapo nilinunua na nikajenga mimi. Bwana asifiwe. Imani mpendwa ina nguvu sana. Haleluya. Imani ina nguvu, inategemea na unavyoona. Kama unaona kwa maskini, utakuwa maskini milele. Haleluya. Au kama ni mtu anafikiri kwamba kwetu ni maskini, hata sijui kama atatoboa. Mimi ni mtu wa shida tu. Usije ukathubutu kusema kitu kama hicho. Mimi ni mtu wa shida tu, usije ukathubutu kusema. Maana utakuwa ni mtu wa shida kweli. Lakini ukikiri kwamba kufanikiwa, ukikiri kubarikiwa, ukikiri kuwa ni mtu ambaye ni wa maana, utakuwa ni mtu wa maana tu. Haleluya. Sababu tunatembea katika imani, si watoto wa Mungu. Mungu wetu ni wa imani. Nasikia kama watoto wa Mungu lazima tutembee na imani. Hata wakati wa siku naona tunaombea mtu anapona, ni imani inaponya yule mtu, sio kama sisi tuna dawa za kumpa apone. Lakini unaweka mkono ukiamini kwamba huu ugonjwa kwa jina la Yesu umehama. Lakini ile mchungaji ameamini kitu kinafanyika, kitu kinafanyika. Imeti. Bwana asifiwe. Jambo la nne, inakupa kuwa mwenye haki. Habakuki inakupa kuwa mwenye haki. Jambo la nne, Habakuki inakufanya kuwa mwenye haki. Imani inakufanya kuwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Inakufanya kuwa mwenye haki. Habakuki chapter 2, chapter 2 verse 4. Kama mtu amefika pale anaweza kunisomea. Habakuki chapter 2 verse 4 inasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani yake. Unajua mpendwa, unaweza kuweza kuishi kwa sababu hauna imani. Haleluya. Unaweza kuishi kwa sababu hauna imani. Kuna magonjwa yanapata watu alafu wanaondoka mapema, kama vile corona ilivyokuja. Kuna watu ambao walikufa kwa sababu hawakuwa na imani. Lakini watu waliokuwa na imani walipata kuishi mpaka leo. Bwana asifiwe. Mimi nakumbuka kanisa nililokuwa nachunga pale Marangu. Kuna makanisa yalikuwa yametuzunguka. Yametuzunguka. Unasikia kanisa hili waimbaji 10 wamekufa na corona. Na ni jirani yako. Sikia lingine wamekufa watano. Sikia lingine wamekufa watatu. Yaani mpaka kanisani watu wakawa na hofu. Kana mzee mmoja wa kanisa, yaani akawa na hamu, anahamisha viti, hawezi kukaa katikati ya watu. Mimi nikaja nikasema hapa hakuna mtu atakufa. Kwa jina la Yesu. Hapa hakuna mtu atakufa. Corona ni pepo. Corona ni pepo. Nikwambie mpaka corona inakuja kuishi lile kanisa hakuna mtu ambaye alishikwa na hofu. Sababu niliamini ya kwamba katika kanisa, ndani ya kanisa hakuna kifo. Na nikaitaka nikamwambia hapa kanisani hakuna mtu atakuwa mgonjwa. Wengine hawakunielewa, hata yule mzee ambaye ni mzee wa kanisa hakunielewa vizuri. Wengine kama nimechanganyikiwa. Lakini imani ni ukichaa, lakini inafanya mambo makubwa. Imani ni ukichaa, inafanya mambo makubwa. Kwa ile imani, ile kanisa, makanisa mengine yote watu walikuwa wanazikwa, lakini ile kanisa hakuna mtu hata mmoja ambaye alikufa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo imani inakufanya kuwa mtu mwenye haki, inakupa kuwa mwenye haki.
Warumi chapter 1 17. Romans chapter 1 17. Warumi chapter 1 17. Bwana asifiwe. Warumi 1:17 inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Haki ya Mungu inadhihirishwa katika imani. Pasipo imani hakuna haki ya Mungu. Haleluya. Pasipo imani hakuna haki ya Mungu. Ili uwe ni mwenye haki inategemea na imani yako, ndio itafanya uwe ni mwenye haki. Sema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Haleluya. Mwenye haki ataishi kwa imani. Ndio maana nikakwambia kwamba sisi sio kama wana ambao hawajampa Yesu maisha yao. Sisi ni watu tofauti kabisa. Sisi ni wenye haki wa Bwana, na wenye haki wa Bwana wanaishi kwa imani. Haleluya. Hata kama kunakuwa na habari mbaya, si itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Kwa mwenye haki, kwa mwenye imani, ya habari mbaya anapotezea. Haleluya. Anaignore. Yaani hiyo sio sehemu ya maisha yake. Hiyo haimuhusu, hiyo habari mbaya haimuhusu. Maanake mwenye haki anaishi kwa imani. Bwana asifiwe. Hatutaogopa habari mbaya, sababu nini? Tuna imani hata kama habari mbaya zipo, lakini sio sehemu ya maisha ya mtu ambaye ameokoka kama mimi na wewe. Haleluya. Tunapotezea habari mbaya zipo, kwa sababu tunajua kwamba sio sehemu ya maisha yetu. Hizo habari mbaya tunaziacha, zinakuwa ni mbali, hatuna habari nazo, tunapotezea, tunaignore. Bwana asifiwe. Maana nyingine tunadharau hizo habari mbaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako kwa Yesu imekufanya kuwa mwenye haki. Imani, yaani kama sio imani, sasa hivi usingesema kwa umeokoka wala usingeokoka. Kama sio imani usingeokoka. Kinachofanya uitwe umeokoka au umeokoka au mtoto wa Mungu ni imani ulionayo. Maana hakuna siku ulimuona Yesu na macho yako. Hakuna siku ulimuona Yesu na macho yako. Lakini ulihubiriwa na ukaamini, ulipoamini tu na ukampokea kwa imani. Na leo hii unasema umeokoka, una Yesu ndani yako, unaamini kwamba una Yesu ndani yako. Sio sababu ishamuona kama kina mitume. Hatujamuona. Sisi tulihubiriwa Injili, tukasikia na tukaamini, na leo hii tunaokoka, Yesu yuko ndani yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumeokoka kwa imani. Imani yetu kwa Mungu ndio inatufanya tufanyike wenye haki. Haleluya. Katika ile imani kusababisha ufanyike mwenye haki. Umemwamini Yesu na anakufanya kuwa mwenye haki, anakutoa kwenye utumwa. Haleluya. Kwenye mambo ambayo yanaweza kufanya usiwe mwenye haki, kwenye maisha ya kidunia asiyopendeza Mungu. Huyu Yesu uliyemwamini akawa ndani yako katika imani, ndio umefanyika kuwa ni mwenye haki. Bwana asifiwe. Jambo la tano, imani inakupa ulinzi. Petro wa kwanza, imani inakupa ulinzi. Petro wa kwanza, First Peter chapter 1, imani inakupa ulinzi. Bwana asifiwe. Kwanza chapter 1 verse 5 inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu katika njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnalindwa, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Tunaishi kwa imani. Bwana asifiwe. Na tunaamini kwamba mbinguni tunafika. Haleluya. Na Yesu tutamwona uso kwa uso katika nini? Katika imani. Haleluya. Imani yetu ndio itafanya tumuone Yesu siku za mwisho. Imani yetu ndio inafanya tuingie katika ufalme wa mbinguni. Imani yetu kwa Yesu ndio inatufanya Tujue, tuone kwamba mbingu ni haki yetu. Bwana asifiwe. Katika imani ambayo uko nayo uliokoka, ndio inakufanya ujue kwamba siku za mwisho utaishi pamoja na Bwana mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema imani inakupa ulinzi. Haleluya. Na inakulinda, unatembea mahali ambapo unasikia kabisa pameharibika, ni pabaya, labda pana majambazi, labda pana hatari, lakini unapita hapo unatoboa. Wengine wanapita hapo hawatoboi, hawafiki mahali wanapoelekea. Bwana asifiwe. Maanake unalindwa na nguvu za Mungu katika imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapita mahali ambapo unasikia kwa kulikuwa na ajali, lakini wewe unavuka. Unasikia huo mtaa kuna watu wabaya wananyonga watu, wewe unatembea unapita hapo, unafika nyumbani salama. Nasikia hapo mji una waganga, una wachawi, lakini wakikutafuta hawakupati. Nasikia hapo mahali kuna nguvu za giza, ni mapepo yako hapo, hawa washirikina, Freemason wako hapo. Wewe unakaa unaishi huo mtaa, unakuwa salama kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu katika njia ya imani. Wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kwa mtu ambaye ana imani, hofu haimo ndani yake. Haleluya. Mtu mwenye imani hana hofu ndani yake, hawezi kuogopa wakati wowote, hata asikie imetokea hatari ya aina gani, yeye hawezi akaogopa. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye ni jasiri, ni mtu ambaye anajiamini, anajua Mungu aliye naye ni mkuu na anamwezesha kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama hauna imani, huwezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Kama hauna imani, hauwezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama ulio kwenye maombi haya hauna imani, Mungu akusaidie sana. Lakini naamini kwamba ulikuwa na imani, ndio maana tulikuwa pamoja katika maombi haya na utamwona Mungu. Haleluya. Mwaka utamaliza vizuri, utavuka salama, utaingia 2026 ukiwa na baraka. Yaani unapovuka mwaka huu hautakuwa kama vile ulikuwa huko nyuma ulikotoka. Unaenda kutokea mtu mwingine ambaye sio wa kawaida. Haleluya. Mtu ambaye amefanikiwa. Bwana asifiwe. Kama una imani hauwezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 32. Deuteronomy chapter 32. Bwana Yesu asifiwe. 32. 32. Deuteronomy 32 verse 20. 32 verse 20 inasema, akasema nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje, maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio na imani ndani yao. Mungu anasema ataficha uso wake aone mwisho wao utakuwaje, maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio na imani ndani yao. Imagine Mungu anakosa kufanya kwa sababu hauna imani. Haleluya. Ndio maana sana Yesu anaambia mwanamke, kwa sababu ya imani yako, kwa sababu ya imani yako, kwa sababu ya imani yako, kwa sababu ya imani yako. Hapa Mungu anasema hawa watu ni wakaidi. Bwana asifiwe. Ni wakaidi. Anasema atawaficha uso wake ili wasiuone, watoto wasio na imani, alafu waone mwisho wao utakuwaje. Bwana asifiwe. Ni hatari kubwa mpendwa, kama utaniambia wewe umeokoka au hauna imani ndani yako. Omba Mungu akuongezee imani. Omba Mungu akupe imani. Yakobo 1. Yakobo 1. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuhusu imani ambayo ni mtaji na ni maisha ya Kristo, yaani ni capital. Yakobo 1 kuanzia 5 inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Aombe bila shaka yoyote, ndipo anaweza kupewa. Maanake mtu mwenye mashaka asidhani kwamba Atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Tuwe watu wa imani. Na inawezekana kuna vitu vingi ambavyo tumekuwa tukivitaka kwa Mungu, lakini imani yetu imekuwa na mashaka tunapoomba. Ndio maana hatujajibiwa. Haleluya. Hatujajibiwa kwa sababu tumekuwa na mashaka tunapoomba. Mungu atusaidie tuwe na imani ambayo haina mashaka. Haleluya. Imani yako iwe na uhakika kwamba kile unachokitaka utakipokea, ni chako. Amini ni cha kwako. Haleluya. Amini kwamba nitavuka. Amini kwamba nimeshavuka. Amini kwamba nimeshaona 2026. Mimi nimeshaiona. Hata nishaanza kupanga mambo ya 2026. Nishaanza kuyapanga. Haleluya. Nimeshaiona kwamba ni haki yangu, nitaingia. Ninaamini. Bwana asifiwe. Haleluya. Inawezekana wewe una hofu, unaona kana kwamba hizi siku zimebaki. Ah, wewe hauna imani. Haleluya. Kama bado umekuwa katika maombi na utaendelea kuomba hivi, naomba nimalize mwaka una imani. Haleluya. Tutaendelea kuomba, naomba umalize mwaka pamoja. Umalize mwaka salama. Ujue na mwingine. Hasa maombi yako naomba hayana imani. Yaani kuanzia sasa uamini kabisa umeshavuka. Maana tulikuja kushukuru Mungu kwamba kuna mambo mengi ametenda na tumeona ametenda. Hata kwa mahali hapa ni muujiza. Kwa hapa ni muujiza, ni Mungu amefanya. Kwa vile tulivyo sasa hivi ni muujiza, ni Mungu amefanya. Maana yake tuliomba na akajibu. Na tulikuwa tunaona kwamba mahali tulipokuwa hatutoshei hapa hatutakaa. Nafikiri mnakumbuka. Sema tutatoka. Haleluya. Tulikuwa na kule wanakumbuka. Na Mungu ameifanya. Kama vile ambavyo tumeshukuru pale ambao Mungu amefanya mwaka huu kutoka tulipoanza mpaka kufika leo. Na tunashukuru kwamba tunavuka, tunamaliza salama na tunavuka salama. Haleluya. Ni maombi ya shukrani, sio kwamba tunaomba tuvuke salama. No. Tunashukuru Mungu kwa tutavuka salama. Maana ni kwa ajili ya kwa mtu mwenye imani hiyo ni haki yake. Kwa mtu mwenye imani hiyo ni haki yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua wakati mwingine tunashindwa. Kwa Kristo kuna mahali ambapo tunashindwa kujielewa. Tunapenda kuomba kwa sababu kuombea jambo ambalo limekuwa ni gumu kwenye maisha. Haleluya. Tunapenda kuombea sana mambo yote yanapokuwa yameharibika. Au mambo kuna mahali tuko mambo hayako sawa. Lakini ifike wakati pia hata kama kumeharibika unamwambia Mungu asante na kushukuru Mungu hata kwa yale ambayo yanatendeka. Ayubu anasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kila mwambie Ayubu, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tupate na mema tu, tusipate na mabaya. The Bible says kwamba katika shida yote ambayo Ayubu alipitia, hakumnena Mungu vibaya. Haleluya. Mungu atusaidie. Tupe Yesu makofi mazuri. Hata tunapopitia magumu, yaani tushukuru Mungu hata kupumua tu, hata hii kupumua hii hewa. Hii hewa. Angekuchaji mpendo ungeweza kulipa. Ungekuta ushaondoka. Bwana asifiwe. Tushukuru Mungu hata kufika yaani Januari, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka leo. Hebu ni wangapi ulikuwa unawajua hawako leo? Hawajafika leo. Hawajamaliza wengine sasa hivi wengine wako hospitalini. Ulikuwa na wajua. Angalia neema ya Mungu. Inakupasa tu kushukuru. Yesu alipotoa habari watu hawana chakula. Hana chakula. Hapo mikate ni mitano, samaki ni wawili. Ya Bwana nakushukuru kwa kuwa wewe unanisikia. Mikate ikaongezeka. Watu 5,000 wakala wakashiba. Hawakuhesabu wanawake wala watoto. Watu walikuwa ni wengi, lakini walikula wakashiba. Tena vikabaki vikapu vingapi? 12. Sababu Yesu alishukuru. Tujifunze kushukuru. Mwambie jirani yako jifunze kushukuru. Haleluya. Mwambie jifunze kushukuru. Wewe kila saa unalia tu, oh, Mungu umenisahau, Mungu umeniacha. Ah, mbona huko hospitali? Mbona hujalazwa hospitali? Mwaka huu tuko umeanza hujawahi kulala hospitali. Hujawahi kulala. Lakini wengine wamelala na wana pesa, wana kila kitu, lakini wamelala hospitalini. Eh? Wamelala hospitali, wana kila kitu. Wana kila kitu. Wewe Huko tu kawaida hivyo, Mungu hajaruhusu ulale hospitali. Huko leo hii, huko ni mzima. Shukuru Mungu, mwambie asante Yesu, hata kunifikisha leo, hata napomaliza mwaka. Shukuru, asante Yesu. Napovuka ule mwingine 2026, asante. Mungu anapenda sana shukurani. Ndio maana tunamshukuru Mungu, anapenda sana shukurani. Bwana asifiwe. Pesa makofi mazuri. Haleluya. Tunza utakatifu wako katika imani, tunza nini utakatifu wako? Isaya 40, Isaya 40, Isaya 40, Isaya 40, Isaya 40 verse 28, 40 28, 40 28. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana Mungu wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na nguvu uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana asifiwe. Wamngojeao Bwana, haleluya, hawatazimia, hawatachoka. Bwana asifiwe, haleluya. Mungu anaangalia imani yako. Ahadi za Mungu ni za kweli, yeye ni mwaminifu na mkamilifu. Ahadi za Mungu ni za kweli, yeye ni mwaminifu na mkamilifu. Ukiweka malengo mazuri kwenye maisha yako, hakikisha unayaombea. Ukiweka malengo mazuri kwenye maisha yako, unajua sasa tunavuka, lazima uwe na malengo, lazima una malengo. Ni vizuri kuyaombea. Jambo la kwanza, unayaombea malengo hayo ambayo uko nayo, kile unachotaka, yaani unataka kufanya nini, una mipango gani, unayaombea. Mbili, unamhusisha Roho Mtakatifu akusaidie katika kutimiza malengo hayo. Kumbuka, bila Mungu hauwezi lolote. Haleluya. Katika malengo uliyo nayo, unapomaliza mwaka na kuvuka, tamani sana kumshirikisha Mungu. Haleluya. Kumshirikisha Mungu. Yohana 15:5. Yohana ile sura ya 15 mstari wa 5. Najua na malengo, mshirikishe Mungu. Maana shetani pia hataki kufanikiwa. Haleluya. Hataki kufanikiwa. Anaanza kupigana vita ili usifikie kile ambacho unataka kuwa, usifikie malengo yako. Wewe mshirikishe Mungu, uone ukipata ushindi. 15:5 inasema kwamba mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Mshirikishe Mungu. Haleluya. Yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Kila tunalolifanya tukimshirikisha Mungu, yeye atafanikisha. Hakuna anaweza kufanya bila kumshirikisha Mungu. Ni vizuri ukuwe ndani yake, uishi maisha ya kumpendeza Mungu, ndipo uweze kumwona kwenye malengo yako. Jambo la tatu, tafuta kusudi la Mungu na kibali cha Mungu ili kutimia kwa malengo yako. Tafuta kusudi la Mungu na kibali cha Mungu ili kutimia kwa malengo yako. Malengo hayo. Tafuta kusudi la Mungu na kibali cha Mungu ili kutimia kwa malengo hayo. Jambo la nne, anza kufanyia kazi malengo hayo. Anza kufanyia kazi malengo hayo huku ukimshirikisha Mungu kwa kila hatua. Jambo la tano, unaweza kumtolea Mungu sadaka ya shukrani au sadaka ya nadhiri ili msaada wa Mungu uambatane na wewe katika kukamilisha kwa malengo hayo. Unaweza kumtolea Mungu sadaka ya shukrani au sadaka ya nadhiri ili msaada wa Mungu uambatane na wewe katika kukamilika kwa malengo hayo. Kumbuka ndani ya sadaka sahihi, kumbuka ndani ya sadaka sahihi kwa Mungu kuna agano la Mungu. Ndani ya sadaka kuna agano la Mungu. Angalia Zaburi 50:5. Psalms Psalms chapter 50, chapter 50 verse 5. Psalms sura ya 50 mstari wa 5. 50 mstari wa 5 inasema, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Dhabihu, ukifanya agano na Mungu kwa dhabihu zako, Mungu huwa anaonekana. Bwana asifiwe. Mungu anaonekana. Verse 14, verse 14 inasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye nadhiri zako. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Bwana asifiwe. Haleluya. Psalms 126:5. 126:5. Bwana asifiwe. 6:5. Nakufundisha mambo mazuri yatakayokusaidia. Najua umeomba, lakini kuna hatua utakayochukua ili uone maombi yako yakifanikiwa. 26:5 inasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda. Haleluya. Wakati wa kupanda unasikia uzito, unasikia ugumu, unapanda kwa machozi, lakini wakati wa kuvuna utavuna kwa kelele za furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 8:20. Mwanzo 8:20. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo chapter 8 verse 20. Haleluya. Mwanzo 8:20 inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Kumbuka Nuhu alijenga safina, watu wake wakaingia ndani, wengine wakakataa. Sasa anatoka kwenye safina. Hii verse 20 inasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Akatoa sadaka nzuri, sadaka nzuri, yaani wanyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu, sadaka nzuri. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi imemupa majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi, wakati wa hari, wakati wa kaskazi, wakati wa kusi, mchana usiku havitakoma. Mungu akasema sitapiga tena nchi kwa maji wala kwa moto, kwa sababu ya sadaka ambayo Nuhu alitoa, sadaka nzuri, ikampendeza Mungu, ikambariki Mungu. Mungu akaweka ahadi, sitaharibu tena dunia. Na ndio maana leo tunaishi sadaka Nuhu inafanya leo tuishi, maanake uharibifu haukutokea tena. Bwana asifiwe. Anasema alitoa sadaka nzuri ambayo ilimpendeza Mungu, Mungu akaifurahia. Bwana asifiwe. Hivyo mpendo kufanikiwa inakuwa rahisi, maana Mungu analiangalia agano lako kupitia sadaka zako. Yaani Mungu akiangalia sadaka yako vile umetoa, yaani unaonyesha Mungu tuna ushirika na wewe. Hilo ni agano. Mtu anafanikiwa, inakuwa ni rahisi, maana Mungu analiangalia agano lake kupitia sadaka yako. Jambo la sita, ishi maisha matakatifu. Jambo la sita, ishi maisha matakatifu ya wokovu daima, ili dhambi isikupate na kukuzuia kufanikiwa katika malengo yako. Bwana asifiwe. Ishi maisha matakatifu ya wokovu daima, ili dhambi isikupate na kuzuia kufanikiwa katika malengo yako. Kwa hiyo dhambi inaweza kusababisha usifikie malengo yako, usifanikiwe. Dhambi inazuia mafanikio yako, dhambi inazuia baraka zako, dhambi inaleta madhara kwenye maisha yako. Hata kama unasema umeokoka, unastahili, unatakiwa kuishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe. Jambo la saba, hakikisha malengo yako yana Yanampa Mungu utukufu. Hakikisha malengo yako yanampa Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Hakikisha malengo uliyo nayo yanampa nani? Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Naamini ya kwamba ulikuwa kwenye maombi, unamaliza mwaka na una malengo uko nayo. Amini Mungu. Haleluya. Amini Mungu. Na ikiwezekana yaandike mahali ili atakapotimia ukumbuke. Kuna wakati ambapo Mungu anatimiza alafu atukumbuki. Haleluya. Kuna wakati ambapo unaona nilikuwa naomba kweli. Kwa sababu Mungu anachukua muda mrefu hajajibu. Alafu muda kujibu unakuta umesahau. Ni vizuri kuandika mahali kwamba nina malengo haya na haya na haya. Nataka nijenge nyumba, nataka ninunue kiwanja, nataka ninunue gari, nataka nifanye biashara fulani. Ni vizuri kuweka malengo hayo mahali ili atakapotimia, ukiendelea kumwamini Mungu, atakapotimia uweze kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Naamini ya kwamba umenielewa. Naamini ya kwamba neno hili litakusaidia. Naamini ya kwamba hautakuwa mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Naomba sasa tuweze kusimama sasa, tutaenda kuomba.